Naitwa Moses Ndelwa, mimi ni hakimu mkazi lakini pia naratibu shughuli za mahakama inayotembea hapa Tanzania. Mahakama inayotembea kwa Tanzania imeanzishwa mwaka 2019 ikiwa ni sehemu ya maboresho ya huduma zinazotolewa na mahakama. Mahakama hii ilianzishwa kwa lengo la kuwasaidia wananchi kuwapunguzia gharama za usikilizaji wa mashauri, hususan gharama za usafiri, lakini pia kuwapunguzia muda wa usikilizaji wa mashauri. Kwa hiyo magari haya yako mawili, moja liko hapa Dar es Salaam, linafanya kazi hapa Dar es Salaam kuanzia mwezi Septemba mwaka 2019, na lingine liko Mwanza, lilianza kazi mwezi Julai 2019. Magari haya yanafanya kazi katika ngazi ya mahakama ya mwanzo na tunafanya operesheni maalum kwa ngazi ya mahakama ya wilaya na hakimu mkazi. Mpaka hivi ninavyoongea sasa hivi tumeshapokea mashauri yapatayo 1300, na kati ya mashauri hayo tayari mashauri 1211 yameshamalizika. Kwa hiyo utajikuta ni takriban mashauri 100 ambayo hivi sasa yanaendelea. Sasa huduma hii imeletwa mahususi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, hasa wale wanaopata adha ya kusafiri umbali mrefu, lakini pia wale wanaopata adha ya msongamano katika mahakama zetu hizi za kawaida. Mahakama inayotembea katika mikoa hii miwili ina ratiba maalum. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, siku ya Jumatatu, kila inapofika Jumatatu, mahakama inatembea hutoa huduma maeneo ya Bunju na linapatikana ofisi ya serikali za mtaa pale Bunju. Siku ya Jumanne inapatikana Kibamba katika ofisi ya mkuu wa wilaya. Siku ya Jumatano mahakama inayotembea inatoa huduma katika kituo cha Makangarawe, ofisi ya serikali ya mtaa kata pale Makangarawe. Na siku ya Alhamisi inakuwepo pale Chanika katika ofisi za serikali za mtaa za kata pale Chanika, karibu na ofisi za TANESCO. Kwa upande wa Mwanza pia kuna ratiba maalum. Kila siku ya Jumatatu mahakama inatembea hutoa huduma pale kituo cha Buswelu, ni karibia na soko la Buswelu. Siku ya Jumanne na Jumatano huduma inatolewa katika maeneo ya Igoma na katika viwanja vya CCM kule Igoma. Na siku ya Alhamisi na Ijumaa mahakama inatembea hutoa huduma katika maeneo ya Buhongwa na huwa inapaki pale Mkolani karibu kabisa na kile chuo huria. Kwa hiyo hivi sasa ndizo sehemu ambazo huduma ya mahakama inayotembea inapatikana. Niwaambie tu wananchi kwamba mahakama inayotembea inatoa huduma mbalimbali zaidi ya kusikiliza mashauri. Tunatoa huduma nyingine, kwa mfano tunatoa viapo, tunathibitisha nyaraka, tunagawa miongozo ambayo miongozo inayoelezea huduma za kimahakama na taratibu za ufunguaji wa mashauri.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.